Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo: Umoja wa Mataifa, wanamgambo wafurusha wakimbizi Libya, UNHCR ya paza sauti. App mpya yasaidia wakimbizi tafsiri ya lugha za kigeni. Na leo katika mashinani tunaelekea nchini Tanzania, katika mkoa wa Mbeya ambako wazazi wanazungumza utendaji wa watoto wao kufuatia mradi wa shirika la kuhudumia watoto UNICEF nchini Tanzania linasaidia kuimarisha elimu kwa watoto. Baki nami. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, na mimi ni Patrick Newman nikikusalimu leo Agosti 14 mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR lina wasiwasi na hatua iliyochukuliwa na wanamgambo huko nchini Libya ya kuwafurusha wakimbizi wa ndani 1900 kutoka makazi yao huko Triq Al Matar mjini Tripoli. Grace Kaneiya na taarifa kamili.
Msemaji wa UNHCR huko Geneva, Uswisi, William Spindler amewaambia waandishi wa habari hii leo kuwa makazi hayo ndiyo makazi makubwa zaidi kwa wakimbizi wa ndani mjini humo, yakihifadhi tangu mwaka 2011 familia 360 za kabila dogo kutoka mji wa Tawerga. Amenukuu wakazi hao wakisema kuwa walifurushwa baada ya siku tatu za vitendo vya wanamgambo hao kuvamia eneo hilo na kukamata watu 94, ambapo 12 kati yao hadi sasa wanashikiliwa katika mazingira mabaya. Amesema baadhi yao ni wanawake na wasichana ambao walitishiwa kubakwa na hivyo kulazimika kukimbia na virago vichache kwenda kusaka hifadhi kwa jamaa zao.
UNHCR is concerned that IDPs moving to other settlements in Tripoli are at risk of further eviction.
UNHCR ina wasiwasi kuwa wakimbizi hao licha ya kukimbilia maeneo mengine huko Tripoli bado wataweza kufurushwa tena.
Some families from Tawergha living in other settlements in Tripoli.
Baadhi ya familia kutoka Tawerga zinazoishi kwenye makazi mengine zina hofu ya kushambuliwa na wameshakimbia makazi yao.
UNHCR is concerned that IDPs moving to other settlements in Tripoli are at risk of further eviction. Some families from Tawergha living in other settlements in Tripoli have already fled their homes for fear of being attacked.
UNHCR inatoa wito wa kuheshimu haki za kibinadamu na kulinda raia na pia haki za wakimbizi kuamua mustakabali wao.
UNHCR calls for the respect of human rights, the protection of civilians, and for the right of displaced persons to decide about their own future.
Idadi kubwa ya watu hao kutoka mji wa Tawerga wamekuwa wakiishi kwenye makazi yasiyo rasmi huko Tripoli au Benghazi wakiwa wakimbizi wa ndani kwa miaka 7 sasa. Hivi sasa wanasubiri kurejea nyumbani kufuatia makubaliano ya hivi karibuni kati ya pande husika kwenye mzozo. UNHCR inatoa wito kwa suluhu ya haraka ili waweze kurejea nyumbani kwa hiari na kwa njia ya kiutu na salama.
App mpya iliyobuniwa na wanafunzi wawili wa chuo kikuu cha Marekani inasaidia wakimbizi kuondokana na tatizo la lugha pindi wanapofika nchi za ugenini. Taarifa kamili na Siraji Kaliango.
Ikipatiwa jina la Tarjimli, app hiyo imebuniwa na Atif Javed na Aziz Al-Ghonaim, wanafunzi wa taasisi ya teknolojia ya Massachusetts MIT ya nchini Marekani, ambapo Atif anaeleza.
Tarjimly is an app that helps refugees and aid workers,
Tarjimly ni apu inawasaidia wakimbizi na watoa misaada kuwasiliana kwa kuwaunganisha pamoja na watu wa kutafsiri lugha kwa kujitolea katika kipindi cha sekunde 60 tu. Wanaweza kuwasiliana kwa kutumia nyaraka, ujumbe mfupi wa simu au kuzungumza kwa simu wakionana.
or even get on a phone or video call.
Atif asema bibi yake ambaye alitoka India aliwasili Marekani akiwa mkimbizi, lakini aghalabu yeye aliweza kumsaidia kutafsiri lugha, lakini wengine mamilioni huteseka.
Imagine not being able to talk to your doctor or your lawyer.
Fikiria ikiwa huwezi kuzungumza na wakili wako ama daktari, mambo yanakuwa magumu.
Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linasema hadi sasa zaidi ya watu 3,000 wamejitolea kusaidia kutafsiri.
Punde ni mashinani, na leo tunaelekea nchini Tanzania katika mkoa wa Mbeya ambako wazazi wanazungumzia mradi uliofadhiliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Baki nami.
Mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya.
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa hapa New York, na mimi ni Patrick Newman. Tunasonga mbele. Ili kufanikisha malengo ya maendeleo endelevu SDGs, serikali na asasi za kiraia duniani kote zinahimizwa Kuzijumuisha na pia kuzishirikisha jamii za watu wa asili katika mikakati ya kitaifa na kimataifa ya ajenda hiyo ya mwaka 2030. Akihojiwa na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kwa njia ya simu, Dr. Elfura Laiktak ambaye ni mtaalam wa jukwaa la kudumu la watu wa asili la Umoja wa Mataifa amesema kutozijumuisha jamii hizo katika mchakato wa kitaifa au kimataifa kunaathiri maendeleo yao, sio tu ya jamii hizo bali taifa kwa ujumla.
Jamii hizi za asili Afrika, Asia, Marekani na hata Australia na kwingineko, ni kwamba zimeachwa mbali kiasili na kwamba mipango ya kiserikali ya kisera na kisheria haijaundwa kwa namna ya kuwapima maendeleo yao.
Na je, nini kifanyike ili kufikia malengo hayo kwa pamoja?
Kuwepo na methodolojia mahususi ya kupima maendeleo yao, wasichanganywe tu kwenye kundi kubwa ambapo baada ya siku mwaka 2030 tunaambiwa wamepata hiki na hiki na hiki, kumbe wao labda namna yao ya kupata elimu ingehitaji namna tofauti ya kuwafata kule wanakohama kwa ajili ya kuchunga, namna yao ya kupata maji ingetokana na kuwauliza kwamba maji kiasili yako wapi na kadhalika na kadhalika.
Na sasa ni mashinani, na leo tunaelekea nchini Tanzania katika mkoa wa Mbeya ambako wazazi wanazungumzia utendaji wa watoto wao kufuatia mradi wa shirika la kuhudumia watoto la UNICEF nchini Tanzania ambalo linasaidia kuimarisha elimu kwa watoto. Karibu.
Nimemleta mtoto hapa wakati hajui kusoma na kuandika. Saizi mtoto anajua kusoma, anasoma kwa mfululizo, hata ukimpa Biblia tu hapa na itaandika kama kawaida. Mtoto yuko la pili, ana umri wa miaka 7.
Kwa jina naitwa Nsajiwa Mwamboneke. Mtoto wangu anaendelea vizuri. Yaani nilimpeleka hapa wakati hajui kusoma wala nini, alikuwa haelewi kitu. Nilivyomleta hapa maendeleo yake ni mazuri, ni mazuri sana. Yanafurahisha. Tunafuatilia kwamba mwalimu vipi hapa, mwalimu naye anatuelekeza vizuri na mwalimu anamuelewa vizuri sana, tunashirikiana vizuri sana na mwalimu. Nikimaliza siku 3 nakuja kwa mwalimu ili nipate maendeleo ya mtoto. Tunashauriana kwamba watoto tuwafuatilie, kwa sababu watoto wengine ni watundu, tuwafuatilie, hasa tuambatane na mwalimu, tusimwachie mwalimu peke yake.
Na kwa maoni hayo ndivyo nahitimisha HabarizaUN kwa siku ya leo kutoka hapa makao makuu jijini New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa habari mbalimbali. Pia waweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu UNNews Kiswahili. Kutoka hapa makao makuu jijini New York, mimi ni Patrick Newman.